We have all the evidence.
Hauna anything ya kuanza.
Sawa.
Kwanza mbona umechukua drinks zetu?
Nataka we ni nini? Hebu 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 hebu.
Wacha leo.
Usiongee.
Mlikuwa mnakunywa. Wacha kunywa.
Tupatie key.
Nimekuuliza uko form ngapi kwanza wewe? Uko form ngapi?
Ah, we.
Si wewe umetupatia key, si
Tutakosana wewe.
Uko form ngapi?
ndio?
Eh?
Ah ah, nipe key.
Mbona ananivuruga?
Tutakosana wewe.
Hakuna.
Mbona
Nipatie key.
Ngoja hebu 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 hebu.
Sitaki ujinga.
unavuruga nani?
Ah ah,
Unavuruga nani?
Hebu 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 hebu.
please, nipe hiyo key.
Eh?
Sasa hii nini hii sasa?
Sitaki.
Kaa pale kwanza tumalizane eh.
Ah, sitaki kusikia babe, wacha. Wacha nipe key.
Ati babe?
Nipatie key.
Babe, eh?
Wacha nikupee hizi dhao mbili hapa.
Nenda chini. Dhamiri ni wewe bwana. Dhamiri ni wewe.
Wacha nikuletee dhao mbili moja moja.
Ah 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 ah.
Eh? Unatakaje?
Kivyako. So hata watu sahii hawajui huyu ni nani ako hapa.
Ah, fanya hivi.
Na mbwembwe zako Mr. Elvis.
Sikiza, ni introduce kama tumeketi hapa wote.
Let me ask you something.
Yeah.
Kufanya nini?
Na yule mama mwenye mi nahitaji yule mama.
Huyo mama alikufanyia nini? Na bro usinipige pia wewe.
Eh? Wewe bwana, usiseme mimi niko rap, tutakosana.
Tutakosana. Tutakosana bro. Kaa chini tusikizane vizuri tuongee. Mimi sitaki vurugu.
Aya, nataka uite ule mtu.
Sitaki vurugu. Mimi.
Hongo gani? Hongo gani? Mi ni mwalimu. Mi ni class teacher. Priest ndiye analipa school fees. Hao mi najua ni wazazi wana play roles zao. Anytime mzazi akikujia mtoto unampatia, sio lazima ujue.
Huh?
Lakini sasa sikiza, sisi watoto kwa shule weekends kwa watoto wetu, visitation kwa wazazi kwa shule yetu ni any day, kuanzia Saturday and Sunday mzazi anaweza kuja. Saturday and Sunday mzazi anaweza kuja akachukua mtoto.
Yes, my people. Thank you very much for tuning in once again. This is Director J.
Umesema nini? Wewe ndio Director J. Kwa nini mna mention kila mahali?
Nimekuambia tulia Mister.
Hapana, no, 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 no.
Si wacha hata
Unani mention kila mahali, kila mahali, Mr. Elvis, Mr. Elvis. Why? Nimefanya nini?
sasa ni mimi ulisikia nikikumention?
Wewe unajua nimekuwa mwalimu for how many years?
Mimi sina shida na hiyo.
Listen my friend.
Si ungoje kwanza nianze nini?
Mimi ni mwalimu wa TSC. Listen, kindly listen. Kwa nini unani mention kila mahali?
Mister, can you have a seat?
No. Kwanza nataka uite huyo mama.
Can you have a seat?
No. Call that mommy. Call that mommy right now.
Mister, umefika hapa, si ungoje kwanza hata nifanye kazi yangu.
Hapana. Hapana.
Kwani unanifunza kazi yangu?
Sikiza. Ita huyo mama.
Wewe unanifunza kazi yangu?
Kwa nini unani mention?
Nauliza, mimi naweza kuja shule yako nianze kukuambia venye utafunza Kiswahili ama English ama nini?
Kwanza nataka udelete jina zangu kila mahali.
Kama nani? Mister, nimekumention wapi?
Kwa nini unani mention? Mr. Elvis Elvis kila mahali?
Wewe wacha kuvuta bangi wewe.
Hapana, hapana, sikiza.
Which kind of a teacher is this?
Hapana, hapana.
You should have respect and manners at the same time.
No, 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 no. Hapana. Hapana, haitaenda hivyo. Haitaenda hivyo. Kwanza nataka uite huyo mama mwenye umekuwa ukinitajataja kila mahali.
Mama mgani? Wa nini? Namuita wa nini? Si uko na simu? Si wewe ni mwalimu wa mtoto wake, si umpigie simu umuite?
Hapana. Wewe ndio umekuwa hapa na mumeniita, so I'm here.
So you are, mimi nimekuita. Did you hear me calling you?
Nimekuja.
Ukiangalia kwa simu yako kuna nini? Wewe si ni wewe unajua incoming na out.
Hapana, hapana. Hebu mcall. Call that lady here.
Nini? Wa nini?
Kwa sababu gani anasema mambo na mimba, mi natokea wapi?
Madam mgani anasema mimba kwanza?
Na huyo priest mara sijui nini, huyo ndio mi namtaka saa hizi.
Let me ask you something, mister.
Uliza.
Unajua I have a lot of information about you na sijaziongea hata sijafanya anything. Sawa? First of all, no, I have a very good text imeandikwa vizuri mpaka ikaonyesha na M-Pesa nini message ikienda pesa kwako. Sijui Elvis, sijui nani, Elvis sijui Wekesa.
Hapana, hapana, hapana.
Sikiza.
Sasa sikiza. No. Wewe kwanza vile unasema text, umenitaja jina kila mahali. Mi ningependa kuuliza, we ni lawyer? We ni advocate? We ni judge? Wewe ni polisi?
Ndio.
Na unatokea wapi kuanza kutaja jina yangu? Alafu nakuja kuuliza hapa, unashikwa na hasira ni kama unakamuliwa jivu.
Mimi sijashikwa na hasira.
Na hapana, niambie.
Ni vile umeniingililia nikifanya kazi yangu. Sawa? Ungetulia nimalize kazi yangu, alafu nikuintroduce uongee vyako, kivyako. So hata watu sahii hawajui huyu ni nani ako hapa.
Ah, fanya hivi.
Na mbwembwe zako Mr. Elvis.
Sikiza, ni introduce kama tumeketi hapa wote.
Let me ask you something.
Yeah.
Kufanya nini?
Na yule mama mwenye mi nahitaji yule mama.
Huyo mama alikufanyia nini?
Juu nasikia kila mahali ati mimi mimba sijui nilikuwa wapi.
Huyo mama alikufanyia nini? A good question.
Mama ule mtoto.
Yeah.
Na hata ikiwezekana hata priest ninawataka wote.
Ndio.
Kwa sababu kama mwalimu.
Unawataka kama nani? Kama mwalimu.
Yeah.
Did you show any manners that at least zinakaa za mwalimu?
The way you started your statement.
Hapana, hapana.
Listen, listen, mister, listen.
Hii hakuna hapa we, sikiza, hapana, sikiza Mr.
Skiza.
J, sikiza, hapana.
We, tutakosana, tutakosana.
Hapa tutakosana. Tutakosana. Ah, sikiza.
We. Hebu acha kunini.
No, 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 sikiza.
Kaa kule kama client. Kaa.
Hapana, wewe tulia hapo kwanza. Hautakuwa unaniharibia jina hivyo.
Mimi nimeharibu wapi?
Ah, hapana, sitakubali.
Nimeharibu jina?
Kwanza tulia, songa nyuma.
Mimi nimeharibu jina yako?
Songa nyuma J.
Mimi nimeharibu jina yako?
Hapana, songa nyuma.
Nimekuuliza, nimeharibu jina yako?
Ehe. Kwa nini unataja jina mali?
Aje na wapi?
Wewe unajua mimi ni mwalimu. Wewe unajua nimefunza, wewe unajua nimefunza, wewe unajua nimefunza kwa miaka ngapi?
Sasa unajua wewe you are a corrupt teacher.
Bro, usiseme mimi ni corrupt, usiseme mimi ni corrupt.
Zitanisaidia na nini? See you are.
Unanisikiza vizuri eh?
Na bro, usinipige pia wewe.
Eh? Wewe bwana, usiseme mimi ni corrupt, tutakosana.
Tutakosana. Tutakosana bro. Kaa chini tusikizane vizuri tuongee. Mimi sitaki vurugu.
Aya, nataka uite ule mtu.
Sitaki vurugu. Mtu mgani? Mtu ni mtu amekufa.
Ule mama. Nataka uite ule mama na uite priest akuja hapa mara moja.
Sasa unajua bro, acha nikwambie kitu. I can see what you're trying to do. You're trying to protect the evidence or maybe hiyo mambo isinini. Better ungenyamaza kwenye ulikuwa. Maana kukuja hapa hivi ndio kulipua sasa.
So unataka ninyamaze?
Ndio unalipua sasa.
Okay, okay. Unataka ninyamaze kwa njia gani?
Nikuulize. Wewe huko unakula hongo kutoka kwa father. Sikiza, kutoka kwa father unakula hongo, unatoa mtoto shule, anaenda na yeye anaenda kumpatia mimba.
Hongo gani? Hongo gani? Mi ni mwalimu. Mi ni class teacher. Priest ndiye analipa school fees. Hao mi najua ni wazazi wana play roles zao. Anytime mzazi akikujia mtoto unampatia. So hongo na mimi na hongo inatokea wapi? Ehe.
So ulikuwa unapatiana mtoto.
Mi napatiana mtoto kwa sababu akikuja akitisha mtoto si unapatiana, kwa sababu najua ni kama guardian. Yeah, yeah.
Guardian.
Huwezi jua kama kuna kitu inaenda kutendeka.
Shule yako ni ya girls school ama ni ya boy school?
Ni ya girls school.
Girls school.
Yeah.
Do you guys have any like nini rules ama nini something to do protocols zenye zinafaa zifuatwe wakati unaendea mtoto wako?
Tuko nazo, tumeziweka, lakini sasa
I have my sister, listen, I have my sister who is in a girls school and I can never get any nini, siwezi pata ruhusa yeyote ya kumchukua, iwe ni bora si ile wakati wazazi wanafaa wabebe watoto. Mbona unanidanganya? Shule yenu kwanza inaitwa aje?
Sasa sikiza, sikiza.
What is the name of your school? Because I might sue it.
Sio lazima ujue, lakini sasa sikiza.
Eh?
Sisi watoto kwa shule weekends. Weekends kwa watoto wetu visitation kwa wazazi kwa shule yetu ni any day, kuanzia Saturday and Sunday mzazi anaweza kuja. Saturday and Sunday mzazi anaweza kuja akachukua mtoto. Hatuna shida na hapo. Sisi hatujaweka restrictions, lakini hatujaweka hizo restrictions, hatujaweka hiyo restriction Saturday and Sunday.
Hamjaweka restriction kwa mzazi? So
Lakini sasa priest amekuwa anakuja.
let me ask you something. Now, before we ende kwa priest, hamjaweka restrictions. So you want to mean every time I need my kid, I'm allowed to see, talk to them.
Kama ni Saturday and Sunday only.
Okay, sijui shule yenu venye ina work, but okay, sijui, but hiyo maneno. So priest akafanya nini?
Alikuja akasema nahitaji mwanafunzi waende, kuna shughuli ya dharura.
Not once, not twice.
Mi nikajua yes.
Listen, not once, not twice, not thrice.
Okay.
It has been happening. And the worst part is that you've been getting money from this guy to do this thing behind shule mzima kujua, behind the curtains.
Do this, do this. Nataka unionyeshe M-Pesa statement. I need an M-Pesa statement.
From, so you're not
From priest, because ukiongea kuhusu priest, priest amekuwa anakuja ananiambia nachukua mtoto anaenda hivi. Wakiketi huko unasikia anasema mwalimu thank you. Anaweza kuwa ananitumia, anaweza nitumia pesa akaniambia mwalimu thank you, kunywa soda. So hiyo ni hongo. Hiyo ni hongo akiniambia mwalimu kunywa soda. So hiyo tuna receive soda from different parents.
Let me tell you something, eh?
Yeah.
Let me tell you something. Iwe ni soda, iwe sio soda. This is a girl's nini, this is a girl's school. This girl has parents. Not only a guardian. Huyu guardian ndo alimleta shule.
Sikiza.
Sikiza, mamake hakujangi shule?
Mama yake huku.
Did you inform her mother every time that this guy was taking her out of the school?
Sikiza.
Wakati yenye guardian anakuja, wakati pia yenye mama anakuja, wanakuja wakati mwingine tofauti tofauti. So sisi tukiona mzazi amekuja ni guardian, huyu mzazi tunajua wakati yenye mama anakuja, unapata ile weekend ingine priest anafanya nini? Anakuja. So sisi tunajua ni duties. Hatuwezi jua kama ni nini, kwa sababu school fees huyu ndiye analipa na huyu anafanya nini. Sisi hatuwezi jua kama, hata hatujui kama ni relatives, hatujui kama ni nini. So si tunajua labda ni uncle anafanya nini, ana act kama guardian. So sisi hatuwezi jua mengi na hatuwezi ingilia maisha ya wanafunzi.
Hamwezi ingilia maisha ya wanafunzi.
Hatuwezi ingilia maisha kwa sababu tukienda ati kwa nini huyu kama huyo priest, hatuwezi enda deeper tujue huyo ni nani, hatuwezi. Hiyo sio kazi yetu. Bora tumechukua school fees na bora tunaelimisha mtoto, that's all. Hatuwezi fuatilia zaidi ya hapo.
So you're not guiding the kid on what to do right and wrong.
Mwanafunzi tunamguide wakati nyako shuleni, lakini akiwa nje ya shule, hiyo si kazi yangu mwalimu.
But ni season za shule. Right now, let me ask you something. Right now, huyo msichana ako wapi?
Huyo msichana yuko nyumbani, I think so.
Reason being?
Nimeona tu mahali ati pregnancy, pregnancy.
Pregnancy, pregnancy.
Yeah.
How does it affect you as a teacher knowing that your student is having a pregnancy?
Kama ni pregnancy, hiyo pregnancy si tulimlinda tukiwa shule.
No. It is ni season ya shule.
Tulimlinda vizuri sana.
We found the kid with a dude, whoever anajiita sijui father ama ni si father, tulimpata kwa nini, ameketi chini na mwanafunzi wanalewa.
Ni season. J, okay, J, mi hata na pombe, mimi sijui.
Drinking.
Mimi sijui. Wewe nikuulize swali. Wewe uko na mwanafunzi, umerelease mwanafunzi na mzazi, kwa sababu huyo tunajua priest ni mzazi. Tumemrelease waende. Vile tumereleasiwa waende, labda waende ni shughuli za nyumbani. Hiyo tumejua weekends most wanakuanga released. So kama ameenda kupatia kule mimba, hiyo mimi inanihusu nini? Kama mtoto ameenda kulewa huko, mimi inanihusu nini? Mimi sioni mahali pale inanihusu.
Haikuhusu. Haikuhusu hata kidogo.
Hainihusu. Ingekuwa amepatia mimba kwa shule, one, ingenihusu mimi. Ingekuwa angekuja amefanya mapenzi kwa shule, mimi ndio ningehusika. Lakini sasa mambo za nje ninawekwa ndani kwa sababu gani?
So what do you want from me? What exactly do you want from here? Right now.
Yenye nina exactly yenye nataka waite huyo priest, na hata ikiwezekana waite yule mama, waseme
Who do you want me to call for you right now? Because hata unanikasirisha.
that mama, that mama.
You want to see this mother right now?
Yes.
Alikupigia simu?
Yeah, nilipata tu text akaniambia ati tukutane mahali fulani. So nimefika hata simuoni.
Nisaidie simu yangu hapo, cameraman. I see this. Unajua, mwalimu, unajua wanakujanga hivyo venye tu unakuja.
No, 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 no. Hiyo ni makosa sana. Hiyo ni makosa sana.
Makosa iko, but makosa tunajua kuikosoa. Sawa? Acha tuone. So nataka tu huyo mama akuje. Huyo mama kumpigia simu sio mbali. Sio mbali. Huyo akisikia ni wewe hata atauliza maswali mingi. I'm 100% sure. Hello. Hello.
Eh,
Habari yako madam?
mzuri.
Okay, umeshinda poa eh?
Eh, nimeshinda poa.
Ehe.
Eh, na wewe?
Tumeshinda salama.
Mm.
Tunashukuru.
Mm.
Sasa kuna mtu ako hapa anakutafuta.
Mm.
Kuna mtu ako hapa na anakutafuta.
Eh,
Hebu sikia, msikie.
Jambo.
Jambo.
Ni Mr. Elvis.
Oh, Mr. Elvis.
Aha,
Nimekusikia. Uko umefika?
Nimefika.
Okay. Ah, ni sawa basi. Sasa ulikuwa unasema aje?
Nimefika pale ulini text nifike, so nataka tuonane.
Ni sawa, nakuja, hata niko karibu kufika.
Sawa.
Haya.
Oh, so mlikuwa mshaongea eh? Okay, ni sawa. Mr. Bwana Elvis, let me ask you something. So in this case, you are loyal. You are not at all makosa hauna.
Popote. Hakuna pahali nahusika.
Uko sure?
Kabisa. Kabisa.
Haya. Ni sawa. Kwa hivyo mliongea na mama mpaka mkapeana, akasema amesema kwa barabara anakuja.
Yeah, alinitext akaniambia nitakana nifike na ndio huu mimi nimefika. So wacha afike tujue. Hiyo ndio mimi nataka kujua sana.
Huyu mama ako na hasira. Anaweza akakuvuruga.
Haina shida. Haina shida.
Haya.
Haina shida. Mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu?
Nimefunza sana.
Za kuwa ndiye huyo tena. Si sawa sawa basi. My people. Huyu ndo mwalimu Elvis ambaye alikuwa anapewa hongo ili msichana atolewe shule. Anajifanya hapa sio yeye, but the truth will come out.
Lakini wache kutumia neno kujifanya.
Na si ni ukweli, si ulikuwa unapewa hongo.
Wache kutumia neno kujifanya.
Nitumie gani?
Hapana.
Nitumie gani?
Hapana.
Ulikuwa unafanya?
Mimi sijakula hongo na hakuna hongo yeyote mimi nimekula.
Ama pia wewe uko unatumia hawa watoto vibaya. Unaweza kuwa unalala na hawa wasichana pia wewe.
Bro, usiongee hivyo.
Inaweza kawa.
Unajua hii ni kazi.
Yes.
Na usikose kazi yako pia.
Kazi ya mimi siwezi kosea kazi yangu.
Hapana, wacha Haya.
Labda yako. Eh? Labda ni wewe ukosea yako, sio mimi.
Acha huyo mama akuja.
Cameraman, nyonga, acha tungojee mama afike. Akifika tutajua venye kutaenda. Thank you. Be blessed.